Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa, tiini amri.
Tunapoingia katika ibada ya sasa, siku ya jana tuliangalia zaidi kwenye kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ile ya 8. Yoshua sura ya 8. So, kumbukeni ya kwamba jana tuliona jinsi ambavyo Mungu anatenda. Leo kama unaandika kichwa cha somo, unaweza ukaandika kichocheo cha majibu ya maombi. Nimesemaje? Kwa hiyo kama unaandika hapo, andika kichocheo cha majibu ya maombi. Tutakuwa tunaangalia sura ya 8. Na jana tulianza tu kidogo sura ya 8 tulianza nayo. Kwa hiyo leo tunaenda kwa kina zaidi. Kumbukeni tuliongea kwamba lazima ushinde kiroho ndipo ushinde kimwili. Hiyo ni vitu muhimu sana. Na mara nyingi tumedhani ya kwamba unaweza ukashinda mwilini kabla hujashinda kiroho. Na jana tuliona ushahidi katika Biblia. Kushindana kwetu si juu ya damu na nini na nyama. Kwa hiyo kumbe kuna ulimwengu usioonekana. Kumbe kuna ulimwengu wa roho ambao hauonekani. Baadhi ya watafiti ambao walikuwa hawaamini, hasa wanasayansi ambao walikuwa hawaamini juu ya uwepo wa ulimwengu usioonekana, walijaribu kufanya tafiti zao na kuthibitisha ya kwamba hii kitu ni halisi, lakini watu wengi ni wana ujinga wa kutojua. Sijasema upumbavu, kuna tofauti kati ya ujinga na upumbavu. Tunaelewana mpaka hapo eh? Ujinga na upumbavu ni vitu viwili tofauti. Mtu akikuita mpumbavu amekutukana, ila mtu akikuita mjinga hajakutukana, sio tusi. Sio tusi. Kwa hiyo wala usije ukasikia vibaya. Mjinga ni mtu ambaye hajui. Uzuri wake anajijua kwamba hajui. Mwalimu Nyerere akasema tunafuta ujinga, hatuwezi kufuta upumbavu. Kwa hiyo ukijijua kwamba hujui ni dalili ya hekima. Haleluya. Ukishajua tu kwamba hujui ni dalili ya hekima, utatafuta kujua. Sasa kuna eneo moja kule Iraq ambao tunaamini kibiblia kwamba Iraq ndio Babeli ya zamani. Kwa kuna eneo ambalo Mungu alitamka kwamba halitajengwa kupitia manabii. Babeli haitajengwa. Kwenye Ufunuo anataja, anasema imekuwa ni ngome ya mashetani na kila ndege aliye mchafu. Kwa hiyo hata ukianza kuniambia unaogopa bundi, sio, haijaanza leo, ilianza tangu zamani. Kuna ndege ambao ni wachafu wanafahamika. Moja wapo ni bundi, walikuwa wanatumia pia hawa tunawaita kuna aina fulani ya ndege ambao wanapenda sana kula uchafu, kunguru weusi wametumika sana zamani hizo, ila kwetu sisi Wakristo hatuogopi yeyote. Haleluya. Yaani sisi bundi akilia tunamshukuru Mungu maana amegundua kuna panya, kwa hiyo ametuletea bundi ili ale panya. Kwa hiyo sitarajii mtoto wa Mungu anahama eneo kwa sababu ya bundi. Haleluya. Na nilishawaambieni wengi mnajua hili. Ni aibu kwa mtoto wa Mungu kuhama mtaa kwa sababu ya wachawi. Ni aibu. Yaani unataka kuniambia kati ya Mungu na mchawi nani mkubwa? Sasa kwa nini uhame eneo? Wao ndio wahame, sio wewe. Haleluya. Maana aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao. Sasa usije ukasema pastor, tukiongea hivi kuna saa tunatishiwa. Ni kawaida kutishiwa. Kwa taarifa yako, shetani ni simba na Yesu pia ni simba. Kama ulikuwa hujui, ujue leo. Ila ni simba wawili tofauti. Mmoja ni simba angurumaye akitafuta mtu ammeze. Hasemi atafune. Ina maana hata meno hana. Haleluya. Kwa hiyo huna haja ya kumwogopa. Yeye kazi yake ni kutafuta mtu. Akiogopa anammeza. Lakini wa kwetu ni Yesu, anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Yeye ameshinda na anaendelea kushinda, na hajawahi kushindwa vita hata siku moja. Tangu aanze kupigana hajawahi kushindwa hata siku moja. Kama hunielewi, kamuulize Danieli, atakwambia niliomba siku 21 majibu yakachelewa, lakini akaja Mikaeli kunisaidia. Alipokuja Mikaeli, hata yule malaika mwingine akaweza kwenda kumpelekea majibu. Siku za mwisho ambazo ndo tunaelekea sasa hivi, ndo tunaishi nyakati hizo sasa hivi. Biblia inasema Mikaeli mkuu atasimama upande wa watu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Wanafunzi wa Yesu wakaja akamwambia, tunafurahi maana kwa jina lako pepo anatutii. Yesu akamwambia, msifurahi kwa sababu pepo anawatii, ila furahini kwa vile majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Alafu akamwambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Maana yake ni nini? Shetani mkimwambia kwa jina la Yesu anakimbia kwa sababu anamjua Yesu. Yaani hata wewe uliyeko hapa Yesu humjui.
Naomba uniangalie vizuri. Hata wewe uliyeko hapa, Yesu hujamjua vizuri. Yaani mapepo yanamjua Yesu kuliko wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie umesikia? Yaani yanamjua kuliko. Ndio maana Yesu anasema hao msiogope, kwa sababu tu eti wanawaambia ukikemea kwa jina langu anaondoka. Sema nalimuona akianguka. Kwa lugha nyingine, kipigo nilichompiga kule mbinguni, spidi aliyotoka nayo ni kama umeme. Haleluya. Ai. Sasa nimepost hiyo clip asubuhi ya leo kutoka kituo cha habari kinaitwa EFM. Wengine mnakifahamu sana. Wametengeneza clip moja ambayo na mimi nimeichukua nikaipost asubuhi ya leo. Kule Brazil kuna sherehe yao ya kumtukuza shetani ambao wanaifanya. Kwa walifanya mwaka huu. Wakachukua picha ya shetani kubwa kwa jinsi ya shetani anavyojengwa katika akili za watu. Wakatengeneza pembe zake vizuri, wakamweka kwenye kiti kama amekaa kwenye kiti cha enzi. Wakachukua tena sanamu nyingine, wakati wakachukua sanamu inayofanana na picha ya Yesu kwa jinsi tunavyoifahamu. Si mmenielewa eh? Maana akija siku ile ukiona hafanani vile usije ukashtuka sana, maana hizi ni picha tumejitengenezea wenyewe. Lakini hivyo ilivyo ndio inawakilisha tunachokiamini. Kwa hiyo wakamshika ile lishetani likawa limemshika huyu anayejifanya kama Yesu, linamburuza, alafu watu wanashangilia. Kilichomkasirisha Mungu sio yale masanamu. Kilichomkasirisha ni kile ambacho kinawakilisha. Maana ile igizo ilikuwa shetani ameshinda na Yesu ameshindwa, anaburuzwa. Na watu wakawa wanashangilia kwenye uwanja kule Brazil. Wanashangilia kabisa kabisa kabisa. Ukitaka utaingia kwenye Instagram utaona hii video nilivyoiweka hapo. Watu wakashangilia kwamba Yesu ameshindwa. Na msimuone na upole wake kana kwamba ni mpole. Siku zote wataalamu wanaojua kupigana sana hasa Kung Fu na karate ni wapole sana. Ila mguse ndio utaelewa. Mtu yeyote wa Kung Fu martial arts aliyeko hapa, hata akiona watu wanapigana, huwezi kumuona anapigana. Ukiona mtu anakoroma koroma kwamba anajua kupigana, hajui kupigana. Wanaojua kupigana huwa hawasemi. Kanyamaza kimya tu. Watu wakasema, "Hey, yani Yesu ametulia kabisa. Wamefanya sanamu kama hii, wameburuza na kumwonyesha ameshindwa na kumweka shetani kwenye kiti chake, amekaa hapo. Yesu amenyamaza." Hakunyamaza. Kesho yake haikusubi, nafikiri kesho yake au kama siku mbili tatu baada ile tukio, eneo hilo hilo lilipigwa na mafuriko ya kutisha. Na mimi nakupa onyo, kufuru vyote utakavyo kufuru, usimkufuru Mungu. Wewe ukiamua kutukana kina mchungaji Mmbaga, tukana utakavyoweza. Sisi tunatetewa tuna kitu kimoja, kama ulikuwa hujui. Kuna neno moja linatutetea, moja tu. Lisingekuwa hilo tungekuisha wachungaji wote. Anasema usimnyoshee mikono mpakwa mafuta. Kwa hiyo kuna namna utatendewa, lakini sio kwa staili ya kumtukana Mungu. Mimi tutamalizana, tutakutana, utaniomba msamaha yataisha. Utapaa mbinguni ukamwambie Mungu yaishe. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni halisi, shetani ana watumishi wake na Mungu ana watumishi wake. Lakini aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao. Haleluya. Hili napenda kulipandikiza kwenye akili za watu kila naposimama, kwa sababu shetani ametumia woga, hofu kuwakamata watu. Watu wamekuwa na woga. Usiwe na woga. Laiti ungelimjua huyu Yesu tuliye naye, ana nguvu kuliko viumbe vyote. Haleluya.
Amen.
Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni. Yaani huko mnakoenda mtakutana na vitisho, lakini msiogope. Mamlaka yote mbinguni na duniani nashikilia. Taarifa anayokupa leo kama ulikuwa huijui, hakuna mchawi anayeweza kumuua mcha Mungu. Ai. Unajua tukiongea mimbarani hivi mtu anasikiliza, lakini kuiamini ni ngumu. Mimi nakupa ushahidi kabisa, haiwezekani. Hasa unasema mchungaji, kwa nini unasema haiwezekani? Haiwezekani kwa sababu zifuatazo. Funguo za mauti na kuzimu anazimiliki kaka yetu mkubwa Yesu Kristo. Yeye ndiye anaweza kusema nafungulia au nafunga. Kwa hiyo akigoma hufi, hata wakuloge mpaka nyayo za miguu. Watu wanachekeshaga huko zile comedy za mitandaoni, mnazijua. Kuna bwana mmoja tu aliamua kupima uimara wa watu kiimani. Kwa hiyo kamera zimetegwa mahali, alafu ile jamaa amejificha mahali. Kwa hiyo mtu akitembea tu anawahi, anachukua unyayo wa mguu, yani pale kwenye, si mnaelewa hiyo style hiyo eh? Pale chini alipokanyaga tu mtu anachukua, alafu anasema nimepata, nimepata, nimepata. Alikuwa anapita hapa, nimeshapata. Mtu anageuka kabisa, anaogopa. We unapeleka wapi? Unapeleka wapi? Inajenga picha Jinsi gani hatujui nguvu ya Mungu? Mimi nasema hivi, ili tujue kabisa kwamba Mungu wetu ana nguvu, ingia katika maeneo ambayo yana adui na utoke. Wewe ndiye shujaa. Ngoja nitumie mfano wa kawaida. Kwa nini Israeli ina hasira sana na hii vita? Hawasikilizi cha Umoja wa Mataifa wala cha nani. Sikilizeni, Umoja wa Mataifa inapiga kelele, inaambia mnavunja haki za kibinadamu. Jamaa hawasikii, wanaendelea kupiga tu. Kwa nini wana hasira kubwa? Ni kwa sababu kitendo cha Hamas kuingia kwenye eneo lao bila wao kujua ni udhalilishaji kiusalama. Kwa hiyo anasema wengine wote wakiona kitendo cha kawaida, tutanyanyaswa na wanaotuzunguka, watajua si ni dhaifu. Lazima tuwaonyeshe tuna nguvu kweli kweli, ili asithubutu mtu mwingine kesho kuingia. Yaani ukakuta mtu ameingia nyumbani kwako na akaiba simu akaondoka, amekudhalilisha. Yaani hujamuona. Ulikuwa wapi muda wote? Mimi nafurahi sana nikisikia watoto wa Mungu wameingia katika maeneo ya shetani na shetani amewashindwa, wametoka salama. Nasema safi. Hiyo ndio tunayotaka. Yaani Mungu hajasema hawatajaribu kuwaloga. Msije mkachanganya mafaili. Watazunguka kwenye nyumba zenu, watakuja kwenye maofisi yenu, watatega dawa, watachinja kuku, watakuletea mpaka vifaranga hapo nyumbani, wataandika Korani zao, wataweka hapo, nitumie Kiarabu, wataandika Kiarabu, watamana sio Korani ile kiukweli. Ile ni Kiarabu tu, ni lugha ya Kiarabu tu. Wataandika, wataweka hapo, wataandika kila kitu, watawatishia. Lakini sikia neno la Mungu, kila silaha iliyotengenezwa dhidi yako haitafanikiwa. Kumbe anasema sio kwamba hawatawafanyia, watawafanyia. Alafu sio kwamba hamtategewa sumu, usije ukachanganya mafai. Mungu alikuwa wapi mpaka kanitegea sumu? Watawategea sumu kabisa kabisa, watawategea sumu. Msije yaani wataweka kabisa. Lakini mtakula vitu vya kufisha, havitawadhuru. Haleluya. Yaani ile sumu wewe ukila tu, malaika anasema huyu mtu wangu amepungukiwa vitamini C, tuigeuze iwe vitamini C. Kwa nini nawaambia tumtegemee Mungu sana kuliko vyote? Mungu ndiye kila kitu. Jana tumeongea hapa, wale ambao hamkuwepo jana, tukasema hivi, kama Mungu hajakupa baraka kujenga nyumba, hata kama una hela ujenge, utaishia linta, utaishia msingi, hakuna kinachosonga. Ila Mungu akikupa baraka kujenga nyumba, hata kama wewe ni mlinzi wa usiku, si unajua walinzi wa usiku, watchman, utajenga nyumba. Mungu akikubariki, hata ukiuza mchanga utakutajirisha. Ila ukilaaniwa, uza dhahabu utoboi. Haleluya. Shinda kwanza kiroho. Ukishinda kiroho, mengine yote mtazidishiwa. Watoto wetu ambao wanakuwa sasa hivi, ni ambao bado mna watoto wadogo kama sisi tunaongea hapa mimbarani, tujitahidi kuwafundisha watoto wetu wamjue Mungu. Dunia inaanza kumtoa Mungu kwenye akili zao. Siku hizi kuna kitu kinaitwa artificial intelligence. Yaani ni vitu vimewekwa hapo tu. Sasa hivi hata nikiingia hapo kwenye simu yangu nikiambia tu nitafutie kwamba Kilolo iko wapi, kwa kuongea inanitafutia. Uwezo wa kufikiri unashuka, maana kila kitu kimewekwa kiganjani. Nimeongea hili na kulirudia sana. Kalkuleta tumeletewa kwenye mashule ya sekondari sio kitu cha kushangilia, ni mpango kabisa wa kupunguza uwezo wa kufikiri. Waliosoma hisabati zamani walikuwa hawatumii kalkuleta, walikuwa wanapiga akilini tu inatoka ile unakokotoa. Si mnakumbuka hiyo eh? Mpaka magazi juto sijui manini. Sasa hivi hayapo tena. Kwa nini natolewa hii? Wanatupeleka hii artificial intelligence ambayo inafanyika sasa hivi haikuwa ni mpango wa kushtukiza, waliupanga tangu muda mrefu huko miaka mingi iliyopita. Wenzetu wanaangalia kule wakasema baada ya miaka mingi sana uwezo wa kufikiri utashuka. Mtu ukimuuliza tu 20 chini ya 3 mara 4 atashindwa, ataingia kwenye simu yake afungue calculator. Hesabu rahisi tu, mtu anaingia kwenye calculator. Uwezo wa kufikiri umeshuka kabisa. Mungu atusaidie sana. Ndio maana hata hapa ukitazama tu kwa haraka sana, wanafunzi waliolewa hawapo, unafikiri jioni ndio wanakuja hapa. Ukawaita wanafunzi ukawaambia, hivi somo la hisabati unalionaje? Anakwambia gumu. Hisabati sio ngumu. Hata walimu wa hisabati nawaambia wanaonisikiliza, acheni habari ya kuambia watoto hisabati ni ngumu, mnawaharibu. Waambieni watoto hisabati ni rahisi, inawezekana.
Kule Uchina waliwezaje? Wenzetu wanaimba kwenye nyimbo. Ingizeni kwenye nyimbo, inawezekana. Hisabati ni rahisi. Jamani, moja jumlisha moja ni ngumu? Rahisi kabisa hiyo. Lakini ukutana na mwalimu ambaye anataka aonekane yeye anajua sana. Anambia leo tunaanza mada mpya. Na mjiweke sawa sawa. Hey, watoto kabla hata hawajaanza hiyo mada sema, hey, hii mada ngumu. Sekondari kule quadratic equation inakutisha kweli kweli. Hakuna ugumu wowote. Na vijana mnaonisikiliza, msidanganyike. Hakuna kutoboa katika uchumi tunaopambana nao bila kujua hisabati. Tusipozingatia hilo, tutakuwa watumwa wenzetu. Basi tuamke usingizini. Haleluya. Ili maombi yajibiwe, changanya maombi na kuchukua hatua. Ndio tuliishia jana na ndio naiendeleza leo. Waafrika wakaishia ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Wazungu wakaendelea bisheni nanyi, tafuteni nanyi mtafanya nini? Sisi tukaishia hapo kwenye kuomba. Anayeongea hapa ni mchungaji. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba angekuwa anaongea mkuu wa wilaya hapa mngesema hawa wanasiasa bwana wa siku hizi. Anaongea hapa ni mchungaji. Kwa hiyo kwa sababu naongea mchungaji, wala sitalemea upande wowote. Afrika inaongoza kwa makanisa. Tuna makanisa mengi, tuna viwanda vichache. Naongea na watu au na binadamu. Makanisa mangapi? Viwanda? Kariakoo pale tuna wataalamu wa kutengeneza simu zilizoharibika. Hatuna mtaalamu wa kuunda simu mpya. Ila isumbue network, anakuambia hii inaweza, hii leta. Sasa unasema mchungaji, kwa nini unasema haya? Maeneo ya makanisa na misikiti ndiyo maeneo ya kutengeneza akili au kuziharibu. Aliyekaa nasi hapa ni mwenyekiti wa kamati ya usalama. Wanajua kama ukitaka uharibu usalama wa nchi yoyote, tumia dini. Yaani kesho patakuwa pameharibika kabisa kabisa. Ukitaka pia utengeneze watu, watengeneze kifikra kwenye makanisa na misikiti. Tuamke. Haleluya. Sura ya 8 Yoshua. Mchungaji, nisomee tu hapo fungu la kwanza. Una Kiswahili cha zamani au cha zamani?
Nacho cha zamani. Eh.
Samahani, ngoja nikusomee hiki cha kisasa. Alafu tutaenda cha zamani hapo baadaye.
Aya.
Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, usiogope wala usiwe na wasiwasi wowote. Wachukue wanajeshi wako wote uelekee mji wa Ai. Kwani mfalme wa Ai nimemtia mkononi mwako pamoja na watu wake, mji wake na nchi yake. Anasema usiogope wala usiwe na wasiwasi wowote. Hivyo vitu viwili ni muhimu sana. Mlango wa kwanza wa shetani wa kuingilia kwenye maisha ya mtu ni woga. Kabisa. Hakuna anayekuloga kabla hajakutegea tegea vitu vya ajabu hapo nje. Nishatoa huu mfano kwa wengine ambao mmeusikia. Kuna mtu mmoja pale Dodoma, tulikuwa anasumbuliwa na ana kibanda kake, wanamsumbua sumbua kila siku, anaweka vitu hapo, anaweka vitu, na kweli wateja wakaanza kupungua. Siku moja akaja akaniambia, mchungaji, mbona iko hivi? Nikamwambia, sikiliza, nenda kwenye kibanda chako pale, tamka maneno ya ushindi, acha kulalamika. Haleluya.
Amen.
Tamka maneno ya ushindi. Na wote mlioko hapa, ukitishiwa na kitu chochote, usikubali kumeza yale maneno ya vitisho. Ni mlango wa shetani ule. Usije ukubali kumeza kabisa. Watakutishia, watakutishia, lakini wewe geuza, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unaweza ukanitazama, mchungaji, kwani wewe unayetuambia hapo hupitii? Na mimi napitia kama ninyi. Niliwaambieni, mimi sio mtu wa tofauti na nyie. Mimi ni binadamu kama nyie. Na mimi napitia changamoto, lakini kauli yangu ni moja: aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yoyote aliyeko nje yangu. Kwa hiyo sina haja ya kuogopa. Sema wewe usiogope, nenda moja kwa moja. Sasa kuna vitu vya kiroho vinafanyika hapo. Ndio maana nikawaambia lazima maombi yachanganywe na utendaji. Kwa hiyo usije ukaomba ukaishia hapo. Niliwaonya jana na juzi ya kwamba usije ukaomba gunia la mchele likashuka hapo nyumbani ukala. Mungu hajibu hivyo. Mungu anabariki kazi za mikono. Hata Waisraeli walishushiwa ile mana. Biblia inasema walipofika Kanani na kuanza kula matunda ya nchi ile, ile mana ikakoma. Maana yake Mungu atakuletea muujiza wa chakula pale ambapo uko porini hakuna msaada. Hapo malaika atakuletea. Lakini kuna mashamba kama haya, uletee muujiza wa ngano na viazi, kalime. Utavikuta kule shambani, nenda kalime.
Huwezi kupata tu kienyeji namna hii. Lakini anasema usiogope. Sasa twende kidogo mchungaji, nisomee fungu la pili sasa.
Nimeshaipata hii ya kisasa.
Ya kisasa umeshapata? Ah, basi. Twende fungu la pili. Ya kisasa hiyo hiyo fungu la pili. Sikiliza maneno hayo sasa. Ehe.
Fungu la pili anasema mtautendea mji wa Ai pamoja na mfalme wake, kama vile mlivyoutendea mji wa Yeriko pamoja na mfalme wake.
ndio, ndio, Ndio.
Mali zake.
Haya, ngoja warekebishe. Haya, rudia tena hapo sasa mchungaji.
Anasema mtautendea mji wa Ai, mji wa Ai pamoja na mfalme wake, kama vile mlivyoutendea mji wa Yeriko pamoja na mfalme wake.
Sawa sawa.
Mali zake pamoja na mifugo yake mtakayoteka itakuwa ni mali yenu.
Tuanzie hapo sasa. Naomba watu wote mnisikilize hapa. Ukitaka usonge mbele pamoja na maombi uliyoomba, kumbuka Mungu alipokutoa. Usiangalie ukubwa wa tatizo. Kumbuka Mungu alipokutoa. Na mimi naulizeni watu, je, hauna ushuhuda hata mmoja wa kumwambia shetani ya kwamba usinitishe? Huyu Mungu alinitoa, nilikosa ada akanisaidia. Kwa hiyo usinitishe. Ukitaka utoboe huko mbele pamoja na maombi yako, kuwa na tabia ya kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Mchungaji alitufundisha hapa kwenye kipindi cha mafundisho makuu, nadhani ni jana, mchungaji huyu huyu, kuhusu masalio. Katika sentensi mojawapo ya ushindi wa masalio, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wa. Vitu vingapi hapa jamani?
Viwili.
Damu na ushuhuda. Daudi wakati anaenda kumpiga Goliati, kafuatilieni kile kisa vizuri, alikatishwa tamaa na Sauli. Alipomwangalia tu, bwana mdogo, yaani kana kwamba anataka kumwambia utatoboa wewe. Unamuelewa huyu jamaa? Na kweli pale alimwambia sema, huyu unayekwenda kupigana naye ana uzoefu wa vita tangu ujana wake. Ndivyo alivyomwambia. Lakini sikia maneno ya Daudi. Daudi akamwambia, mtumishi wako. Daudi alikuwa na mnyenyekevu sana. Anasema, mtumishi wako nachunga kondoo. Akamwambia, kule napochunga kondoo huwa kondoo wanavamiwa na simba na dubu. Akamwambia, kuna siku moja niliwahi kumpokonya mwana kondoo kwenye kinywa cha simba. Tena nasema anapomchukua mimi hushika ndevu zake na kumtoa mdomoni mwake. Kwa lugha rahisi, Sauli, tangu utoke huko mpaka uwe mfalme umewahi kuua hata chatu? Alafu haishii kujiringishia yeye kwamba ana uwezo, ana nguvu ya kukamata simba. Sikia maneno ya unyenyekevu na kumtukuza Mungu. Anasema Mungu aliyeniokoa, haleluya, katika mikono ya simba ataniokoa katika mikono ya Mfilisti huyu asiyetahiriwa.
Amen,
Ukitaka maombi yako yachochee majibu yaje kwa haraka, kuwa na tabia ya kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Mimi ninayeongea na wewe ilinikuta. Kuna siku nilikuwa naomba jambo, nilikuwa niko kule Dar es Salaam wakati nachunga kitunda. Jambo zito kweli kweli. Mwisho Roho Mtakatifu akanikumbusha, acha kuomba, ongea mambo aliyokutendea Mungu. Nakumbuka nilifunga siku nzima. Nimejifungia chumbani. Sikumwambia Mungu shida zangu. Kila nikipiga magoti namwambia asante, nakumbuka mwaka fulani ilikuwa hivi ukanifanyia hivi. Mwaka huu ilikuwa hivi ukanifanyia hivi. Kazi yangu ilikuwa kumwambia tu Mungu matendo yake makuu, matendo yake makuu, matendo yake makuu. Katika maeneo ambayo niliwahi kuona ushuhuda wa Mungu kwenye maisha yangu, matendo miujiza mikubwa, ni wakati nasoma degree ya kwanza ya theolojia. Kule nilikuwa mimi nimesoma, sikusomeshwa na kanisa. Mungu alikuwa ananiletea watu tu wananisaidia. Namkumbusha Mungu, unakumbuka niliwahi kutolewa kwenye mitihani mara tatu, nikakuita na hukunijibu. Mara ya kwanza hukunijibu, mara ya pili hukunijibu, ukaja kunijibu mara ya mwisho tena ukanijibu na pesa za ziada mpaka nikanunua TV. Ka TV kangu kadogo kahita, sitakasahau mpaka leo. Nikakanunua. Namkumbusha Mungu. Ya siku nzima nimefunga. Sikumwambia Mungu hitaji langu. Nawaambia mbele ya mimbari hii na Mungu akiwa ni shahidi. Baada ya yale maombi ya ushuhuda tu, haikupita hata wiki, Mungu akanijibu mpaka vile ambavyo sikumuomba. Tatizo letu mara nyingi maombi yetu yamejaa malalamishi. Unapiga magoti, Baba, natoa zaka Baba, mbona tena nyanya zangu zimeungua? Naenda kanisani kila wakati, lakini mbona tena wamenifanyia fitina mpaka nafukuzwa kazi? Umepata barua kufukuzwa kazi? Acha kulalamika. Piga magoti, mkumbushe Mungu, mwambie sio wewe uliyenipatia hii kazi. Mbona mambo yalikuwa hivi ukanitendea hivi? Wewe ulinifanyia hivi. Nakumbuka mtoto wangu aliugua ukanifanyia hivi. Hili ambalo liko mbele yangu ni nini mbele ya macho yako? Usiponitoa sasa, una mpango mwema kuliko hili.
mbele yangu. Wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Sasa kuna kitu Yoshua alifanya. Mambo ya kiroho ni upuzi kwa ulimwengu, ila ni hekima kiroho. Haleluya.
Amen.
Mfano, natoa tu mfano. Wakati nachunga pale Kitunda, kuna mshiriki wetu mmoja akawa ameamua kutoa ng'ombe sadaka ya shukrani. Ilikuwa ni ng'ombe kama sijakosea, ilikuwa ni ng'ombe sadaka ya shukrani, alafu na nyingine ilikuwa ni ng'ombe wa zaka kama sijakosea. Basi maana ni muda mrefu, ni miaka mingi imepita. Baba yake alikuwa amekuja kumtembelea pale, mzee wa Kikuria kutoka Tarime. Akamwambia kijana wake, nimesikia ukipiga simu hawa ng'ombe unapeleka wapi? Sema kanisani. Kufanya nini? Asema nampa Mungu. Ile mzee wa Kikuria akamwambia, umewahi kumuona? Yaani huyu Mungu umewahi kumuona? Akamwambia hapana. Yaani ng'ombe unachukua unawapa, tena alitumia neno hii, unawapa wanaume wenzio wanaenda kula, alafu unadanganywa unampa Mungu. Unajua hii kama ni logic hivi, eh? Yaani ukisikiliza kama ina mashiko. Ina mashiko kabisa. Kwanza Mungu umewahi kumuona? Hapana. Unasemaje unampa Mungu? Yule jamaa kakazana wakati amenipigia simu, mchungaji, mashemasi nimewambia waje hapa wachukue ng'ombe, sadaka na zaka. Hawaji. Mchungaji, njoo. Nina nadhiri yangu na Mungu, sitaki ng'ombe endelee kukaa hapa. Kumbe yule bwana ana mazungumzo yake na Mungu, na Mungu alishamtendea kitu chake, ila hataki akiseme hadharani. Siku tukafunga safari, niko na mzee mmoja wa kanisa, tukafika pale nyumbani. Bwana anambia babake, mchungaji ndo amekuja na mzee wa kanisa. Wakuria ni jasiri na hawana kona. Akamwambia, hawa ndio wamekuja kuchukua ng'ombe, ndio Mungu huyu. Yule mzee ni face moja kwa moja akaniambia, nyie ndio mnaodanganya watu. Huyu ng'ombe mnampelekea Mungu? Nikamwambia hapana. Mnapeleka wapi? Akamwambia tunaenda kuuza. Sasa unaona? Nikamwambia mzee tunauza, alafu ile pesa yake tunaipeleka kanisani ni sadaka. Yule mzee hakuelewa kabisa kabisa kabisa. Hakuelewa. Lakini tukaondoka na, lakini bado mzee ananungunika tu. Ananungunika. Unajua nimetoa hiki kisa mara kadhaa. Yule baba ameshafariki, lakini mwaka juzi alikuwa yuko hai, akasikia nikiongea kwenye television hivi hivi. Akacheka akasema nimekumbuka ile tukio, ila mwambieni mchungaji nimebadilika. Na mimi nimekubali. Unajua kuna vitu vya kiroho ukivitenda watu watakuona kama huna akili kabisa. Mfano, huyu ambaye alikuwa anasumbuliwa sana hapo Dodoma, siku nilimwambia nenda kwenye kibanda chako, tamka maneno huku ukiwa unazunguka mle ndani. Unajua hivi hivi ndivyo wanaofanya wachawi. Wao wanaita kunuiza. Kunuiza ni nini? Wamekopi na kupesti kwa Mungu. Kunuiza maana yake ni kujitamkia maneno. Nenda tu pale zunguka, sema mimi nimebarikiwa na hakuna uchawi katika Israeli. Hivyo hivyo. Kama nenda tutamka pale, zunguka kwenye kibanda chako, maliza hapo. Sasa pasta, si wataniona kwamba na mimi naloga? Ambia, wao hawana aibu na mambo yao. Wao unaona aibu na Mungu wako. Nitakuonyesha hapo, usione kwamba naongea tu, nitakuonyesha kwenye Biblia. Hiyo vitu ambavyo vimetajwa hapo, mimi leo nikivifanya utasema mchungaji mchawi huyu. Juzi nilikuwa namuuliza Pastor Mark Finley wakati tuko Nairobi. Nikamwambia Pastor, umezunguka dunia yote, una miaka mingi kunizidi. Yaani unajua ule umri wa yule baba, umri wake wa kazini wa kuhubiri umezidi umri wangu wa kuzaliwa. Huwezi kubishana na huyo mtu. Yaani akitaja uzoefu wake kwamba ameanza kuhubiri lini, amezidi miaka yangu mimi ya kuzaliwa. Kwa hiyo huwezi kubishana. Nikamwambia Pastor, hebu niambie, katika uzoefu wako wote, nini hii unaweza ukaita wito maelfu ya watu wanakuja? Akaniambia, sikiliza kijana, nilishawahi kuita wito hakutoka mtu hata huyu. Na nikamaliza mkutano hakuna mtu aliyejitokeza. Anasema tena nikasemwa kweli na watu, mhubiri gani huyu? Ona ameita wito hakuna watu kabisa. Anasema lakini kajifunza. Sasa akasema siri moja ni hii. Anasema wakati fulani kabla sijakanyaga kwenye mkutano, na waambie watu wanipeleke kwenye uwanja. Na uona ule uwanja. Wao wanajua nakagua, lakini kiukweli sikagui. Nasemesha maneno moyoni mwangu kwamba kila atakayekanyaga hapa Ampokee Yesu. Wafanya biashara nisikilizeni. Acheni hizi tabia za kusema biashara ni ngumu, wateja hawapo. Unachokitamka ndicho kinakujia. Hata kama huwaoni wateja hawapo, waone rohoni wakija. Haleluya. Endelea kidogo mchungaji, fungu la 4. Nenda tu fungu la 4 hapo. Nataka ufike hapo fungu la 4.
Haya, fungu la 4. Maandiko matakatifu yanasema. Nimeenda dira na la 4 anasema hivi, akawaamuru hivi, ninyi mtavizia mji kutoka upande wa nyuma.
Hao ni watu kama 30,000 walipangwa, watavizia mji kutoka upande wa nyuma, ndio.
Msiende mbali na mji.
Msiende mbali na mji,
bali muwe tayari wakati wote.
Ndio.
Fungu la 5. Mimi pamoja na watu wote walio pamoja nami tutaukaribia mji.
Ndio.
Watu watakapotoka nje kuja kutukabiri kama hapo awali.
Ishia hapo. Naomba mnitazame. Nataka ni summarize haraka haraka tuokoe muda. Yoshua alipofika pale alipanga vikosi. Akapanga watu akamwambia, nyie mtakuwa nyuma ya mji. Mtatulia hapo. Alafu anasema mimi na watu wengine tutakuja kupiga kwa mbele. Kule nyuma wakati wanaanza kushambulia hawakujipanga kupigana. Walienda kienyeji. Awamu hii baada ya kupata mafunuo na kusaidiwa na Mungu wanaanza kujipanga. Maombi yanataka vitendo. Haleluya. Mara ya kwanza walienda tu. Mara ya pili jamaa wanaanza kujipanga. Hekima imekuja sasa, wanajipanga. Alafu Yoshua anawaambia, wale ambao mtakuwa nyuma ya mji, kwa kuwa hamtaonekana, sitaenda kushambulia mji kwa mbele. Wakituona tunakuja, watakuja kutupiga, tutakimbia mbele yao. Nao wataona kama vile wametushinda kama hapo mwanzo. Sawa sawa? Stop kidogo hapo. Kuna saa unamwomba Mungu na unaona shida kama vile inaongezeka. Sio kwamba Mungu ameshindwa, anawavuta maadui waje ili awashughulikie. Haleluya. Usije ukachanganyikiwa, mbona nimemuomba Mungu alafu wanakuja? Kuna saa malaika wanakuja. Alafu wakija majini yakiona malaika yanakuja kuwashambulia na malaika wanajidai kama wanakimbia, kumbe wanawavuta ili watoke vizuri. Haleluya. Walipotoka vizuri, wale wengine wakapeana ishara. Walivyopeana ishara, wakaja wakauchoma mji. Ila kuna kitu Yoshua alifanya, fungu la 18 ndicho nataka mchungaji atusomee cha kiroho sasa.
Fungu la 18, maandiko matakatifu yanasema.
Ndio.
Halafu Mwenyezi Mungu akamwambia.
Anayemwambia hapo ni mtu tu au ni Mungu mwenyewe?
Mungu akamwambia.
Mungu mwenyewe akamwambia Yoshua, akamwambiaje?
Akamwambia, elekeza mkuki wako huko mjini Ai.
Aha.
Elekeza mkuki wako huko mjini Ai.
Sawa sawa.
Maana nitautia mji huo mkononi mwako.
Haya.
Yoshua akaelekeza mkuki wake mjini Ai.
Stop hapo. Naomba watu wote mlioko hapa usikilize hili, kwa sababu sitakupa mwongozo wowote, ila Roho Mtakatifu ndiye atakuelekeza ufanye nini, na usije ukapuuza sauti ya Roho Mtakatifu, kwa sababu matatizo na changamoto hazifanani. Tuko sawa sawa?
Ndio.
Kila mmoja na changamoto yake, na Mungu atakuelekeza kulingana na changamoto yako. Kwa hiyo usije ukaja kuiga ya Pastor Mmbaga. Nilisikia wewe ulifunga siku moja, kwa hiyo nao unaingia kwenye kufunga siku moja. Hujaelekezwa kufunga siku moja. Huenda wewe Mungu akakuelekeza kufunga siku mbili. Huenda Mungu akakuelekeza kufunga hata labda siku tatu, au usifunge kabisa. Mchungaji wa kwetu wa Kisabato kule nchini Marekani alikuwa na shida ya macho. Tabu kubwa sana, aliugua macho sana. Akiwa mibarani anahubiri anapata shida kweli kweli. Yale macho yake amepewa miwani aina zote imeshindikana. Mwisho akarudi kwa Mungu, akafunga na kuomba, bado hakupona. Lakini wakati huo huo yeye anaombea wenzake wanafanya nini? Wanapona. Akamwambia Mungu, ni kitu gani hiki? Mimi nahubiri, nilikuwa naweza kuhubiri dakika 45 mpaka lisali zima. Sasa hivi nafupisha mahubiri kwa sababu ya maumivu ya macho. Miwani yote imeshindikana. Na daktari amemwambia tunajaribu tu, maana kwa tatizo lako huwa miwani haifanyi kazi, ila kuna wengine inafanya kazi. Kwa hiyo tunakujaribisha tu. Amejaribu, imeshindikana. Siku moja akapambana na Mungu kweli kweli. Sauti ya Mungu ikamwambia, umefunga vya kutosha, kuna sehemu umekosea, usifunge tena. Nenda kachukue nguo zako, mabuti yako, zile nguo nzuri, kawape wale watu wa barabarani. Kule Marekani wanaita homeless. Mchungaji anaandika kisaiki kwenye gazeti la Ministerial Magazine. Akaondoka akachukua nguo za baridi, maana ilikuwa ni msimu wa baridi. Akachukua na mabuti, akachukua na chakula, akaenda kwa wale homeless. Kila anayemkuta anamsalimia, anampa. Kila anayemkuta anamsalimia, anampa.
Akakusanya zile, akawapatia zile nguo zote ambazo alizikusanya. Pastor anashuhudia, anasema kesho yake ameamka asubuhi macho yamepona. Kwa nini nakazia hili? Kuna mtu akisikia hivi atakimbilia. Muulize Mungu kwanza, mimi nifanye nini? Mnakumbuka wakati Musa alipokuwa anaongoza taifa la Israeli, kuna vita ilitokea. Biblia inasema Yoshua huyu huyu ndiye alikuwa anaongoza kikosi. Musa alikuwa yuko juu katika mlima, alikuwa na watu wawili. Mnawakumbuka majina yao? Nani na nani? Huri na nani? Umekumbuka mmoja ni Baraka Tele, nitakupa kitabu. Mwingine alikuwa ni nani? Nitamtafuta. Wakati Musa amenyosha mikono hivi anaomba, Israeli wanashinda. Akanyosha mikono mpaka akaishiwa nguvu. Mnakumbuka hiki kisa eh? Wakati mikono inadondoka namna hii, walioko naye ndio wanashtuka, maana wako juu. Mbona akishusha mikono jamaa kule wanapigwa? Wakagundua kumbe siri ya kiroho ya ushindi ipo kwenye mikono. Wakaweka mawe. Lakini baadaye tena akazidiwa, maana iko juu ya mawe, kwa hiyo kuna saa inafanya nini? Ikianguka tena Israeli kule anapigwa. Ndio huyu jamaa Huri na wenzake akasema, tumshike. Mmoja akashika, mwingine kule. Aliposhika hadi jioni, Israeli wakapiga wakashinda kweli kweli. Nakupa kisa cha pili ili ukitoka hapa uchukue hatua. Maombi yanataka hatua. Wakati Elisha anakaribia kufa, mnamkumbuka Elisha? Wakati Elisha anakaribia kufa, mtu wa Mungu anakaribia kufa. Tena Biblia inasema akapata ugonjwa uliomuua. Mfalme wa Israeli akaenda, anasema, mzee, tumesikia unaumwa, nimekuja kukuona, lakini hata kabla hujaondoka nipatie baraka zako za mwisho. Tuko sawa sawa? Akamwambia, unataka nikusaidie kitu gani? Akasema, niombe. Akamwambia sawa. Akasema, shika upinde wako na mshale. Elisha akaweka mikono akaomba. Akamwambia mfalme wa Israeli, fungua dirisha. Sikiliza kitendo vizuri. Piga mishale. Unavyopiga mishale ndio ishara ya kuwashinda Washami. Jamaa akapiga mara ya kwanza, akapiga mara ya pili, kama sijakosea alipiga mara tatu kama sijakosea. Akaacha. Elisha kati ya madhaifu yake, pamoja na kwamba ni mtu wa Mungu, tuko sawa sawa, yule jamaa alikuwa na hasira sana. Ndio ilikuwa tabu yake. Biblia inasema hasira ikamjaa, akamwambia, tazama sasa utawashinda Washami mara tatu tu. Maana yake ni nini? Nimekupa mshale nikakwambia piga. Hili ni tendo la kiroho. Haleluya. Lazima uwashinde kiroho kwanza ndipo utawapiga kimwili. Sasa angalia umepiga mara ngapi? Laiti ungelipiga mpaka nikwambie basi utawamaliza, acha. Twende vizuri usije ukaishia hapo. Njoo kwa Yoshua. Yoshua naye akaambiwa awamu hii umepanga majeshi yako vizuri, umejipanga vizuri kibiashara, uko katika eneo zuri la kibiashara, ndio. Wewe uko katika eneo zuri kabisa. Kuna kitu cha kiroho unatakiwa kufanya. Yoshua fanya nini? Anasema shika mshale wako, mkuki wako, uelekeze huko. Mwanaume akashika mkuki, yuko hivi. Anasema kwa kuwa nimeutia Ai katika mikono yako. Sasa haikuishia hapo. Msije ukadhani kwamba tu basi. Nenda fungu la 19 mchungaji.
Fungu la 19 anasema mara Yoshua alipouelekeza mkuki wake kule Ai, kikosi kilichokuwa kikivizia upande mwingine kikatoka na kuingia mjini.
Mmegundua sasa eh? Mkuki umeelekea kule, alafu kikosi kinatoka sasa.
Ai. Anasema kikauteka mji na kuteketeza kwa moto.
Endelea. Ndio.
Watu wa Ai walipotazama nyuma wakaona moshi kutoka mjini ukipanda mpaka mbinguni.
Ndio.
Nao hawakuwa na uwezo wa kukimbia upande wowote. Maana Waisraeli waliwageukia hao waliokuwa wanawafuata.
Endelea.
Yoshua na wana wa Israeli wote walipoona kuwa kikosi kilichokuwa kinawavizia kimeuteka mji na kwamba moshi ulikuwa unapanda juu, waliwageukia na kuanza kuwaua.
Sikiliza. Mnakumbuka Yoshua amefanya mkuki wake namna hii? Uko juu, sawa sawa. Mimi nilijua wakati Yoshua ameanza kwenda kuwaua na kikosi chake, nilivyokuwa nimesoma mimi, nilijua kwamba wakati Yoshua anapigana sasa, mkuki aliweka chini ili apigane. Kumbe hapana. Kumbe wakati dume inakwenda kupigana lakini mkuki huko. Hebu niambie, piga hiyo picha kwenye video yako, movie. Unakuta kamanda wa jeshi wengine wanapiga bunduki, yeye kashika bunduki amefanya nini? Wakati mwingine anapiga risasi, yeye yuko tu juu. Sasa hivi jamaa ana Turudi kwenye mpira wa miguu. Nyie wote mlioko hapa ambao mmecheza mpira ule wa kufunga na manailoni, mnacheza darasa la 7 na la 4, wakati penalty inapigwa ya darasa lako ndio sasa inatakiwa jamaa wanapiga penalty kwenda kwenye darasa lako. Si unakumbuka tunafanyaga vidole hivi? Au huku labda huku kwenu mlikuwa hamfanyagi hivi. Umevunja kikombe cha mama, alafu ndo anatoka shamba anakuja, na unajua adhabu yake ilivyo. Mimi nilishakula kipondo cha kutosha. Mimi kosa langu ilikuwa ni kwamba hakuna, zamani hizo tulikuwa tuna friji, ni makabati. Si mnajua makabati yale? Sasa mama alikuwa ameweka sukari yake hapa. Sasa aliweka juu na alijua kabisa mla sukari mimi. Kwa hiyo akaweka sehemu ambayo anajua piga ua ili niichukue, lazima niweke stuli nipande. Urefu nao unazingatiwa. Kwa hiyo nikachukua stuli nikapanda. Nilipopanda nikashika, kwa bahati mbaya ile sukari ikamwagika. Kwa nikaikusanya pale chini. Acheni siku hizi tuna nyumba zenye tiles na nini. Kule kijijini hiyo vitu hatuna, ni nyumba za kawaida hii. Kwa nikakisha nimekusanya, nimeweka pale, nimeweka vizuri kabisa sukari nimeirudisha. Lakini zile chenga huwa haziishi chini. Nikajua mama akija ataona. Kwa hiyo mimi mama tu amekuja nikapiga hivi. Nimetulia, lakini ndugu zangu usijidanganye, utapiga hivi kuna saa vidole vinachoka. Kwa hiyo nikashika, nikashika, nikakazana kabisa. Pale nimekaa pale nikasahau kidole kikaa pale. Kwa hiyo nikikumbuka narudisha tena haraka. Kumbe mama ameniona. Sasa wewe unafanya nini hapa? Ndipo akashtuka, kuna kosa niambie umefanya nini? Ikabidi nijisalimishe. Lakini hoja ya kusalimisha nikapata. Piga picha watu wanapiga, lakini Yoshua, Biblia inasema akaua watu. Sasa utasema mchungaji, lakini alipiganaje mkuki huko juu? Mchungaji, ruka tu haraka haraka hapo. Nenda fungu lile la 20.
20.
25 na 20.
25 na 20.
Samahani pastor, mimi ndo ninaye kuchanganya. Ni 25 na 26.
25 25 anasema jumla ya watu wa Ai waliouawa siku hiyo, wanaume kwa wanawake walikuwa 12,000.
25 na 26. Walikuwa watu wangapi? Haya, 26.
Yoshua hakushusha mkono wake uliokuwa umeushika mkuki.
Umesikia? Hakufanya nini?
Hakushusha mkono wake uliokuwa umeushika mkuki wake kuelekea Ai mpaka alipowaua wakazi wote wa mji huo.
Haya. Naomba unitazame kwa sababu nitaishia hapo, tunaingia kwenye maombi. Kuna watu mnanitazama, wakati ulipokuwa na shida ulikuwa unaomba sana na kufunga. Wakati unataka ufanyiwe interview ulikuwa unajua kuomba sana na kufunga. Wakati unatafuta mwenzi wa maisha ulifunga na kuomba sana. Mungu amekupatia, umesahau ibada. Anasema Yoshua hakushusha. Na mimi nakwambia usiache maombi hata kama umejibiwa ombi lako.
Amina.
Hata kama Mungu amekujibu, endelea kufanya nini?
Kuomba.
Endelea kuomba, uwe mtu wa maombi, kuwa na tabia ya maombi, usiache ibada. Usiwe ni mtu wa matukio. Maombi yanapelekana na vitendo. Haleluya.
Amen.
Unapoingia na kufanya kazi popote, mtangulize Mungu kwanza.
Amen.
Nimesema hili nalirudia tena, ukianzisha biashara mpya, weka wakfu lile eneo. Kama ni duka weka wakfu, kama ni gari weka wakfu, kama ni nyumba umehamia weka wakfu. Mwingine akaniambia mchungaji, yeye na nyumba hizi za kupanga ambayo tumehamia tu, hata kama ni nyumba ya kupanga weka wakfu. Huweki wakfu kama nyumba yako, unaweka wakfu kama makazi, kwamba nitakaa hapa, ile eneo limilikiwe na Mungu. Huwezi kujua aliyekuwa anaishi hapa alikuwa anafanya vitu gani, huwezi kuelewa wewe. Na mimi siku hizi sitishiwi sana na watu kushika Biblia. Kuna wakati watu wanafanya dini kama usanii. Mimi sitishiwi. Hali yako ya kiroho na Mungu ndio kitu cha muhimu kuliko muonekano ambao unataka kuonyesha watu wengine. Kuna vitu nikusimulia ambao nimeshuhudia kwa macho, utabaki hoi.
Mimi kuna kanisa nimechunga kabisa kabisa jiji la Dar es Salaam. Baadhi ya wazee wa kanisa wanajua historia maana walikuwepo. Tumehangaika siku zote, tunapata tabu. Siku moja tumefanya maombi, tulikuwa hatuna habari na chochote kinachoendelea. Kijana mmoja baada ya maombi anakuja pale anasema, mchungaji, nataka nikwambie kitu wewe na mzee wa kanisa. Sema ndio. Kwenye kisima kile tulifukia hirizi mimi na babu yangu, kisima cha kubatizia. Mzee mmoja akashtuka. Ni kweli? Sasa nasema tulifukia pale na lengo ilikuwa ni nini? Kisima kisijengwe. Na kweli kile kisima mpaka kilipata crack. Nilifika hata mimi sijui nilishikwa akili kiasi gani. Maana nimefika kwenye ule mtaa na mimi nashangaa. Mbona tuna kisima hapa lakini ubatizo ukitokea tunaenda kule baharini? Kiliachwa mpaka kilipasuka. Cha pili anasema ofisi ya mchungaji isijengwe. Na ni kweli mchungaji, wazee wa kanisa tulikuwa tunabanana hapo hapo kwenye ofisi moja. Sasa mzee mmoja akasema tukaichimbue. Nikamwambia kama ni miaka mingi hata tukichimbua huenda tusifanye nini? Tusiikute, lakini tunaiharibu kiroho. Tukafanya maombi. Baada ya yale maombi tukajenga na ofisi ya mchungaji. Naongea haya ya kusaidia. Unapokanyaga ofisi mpya yoyote, wewe ni mwalimu, wewe ni kiongozi yoyote, umepewa ofisi mpya, unapokanyaga mle ndani, ingia na Mungu kwanza. Hatujui aliyekuwepo alikuwa anaabudu Mungu yupi. Ingia na Mungu kwanza. Umefika, umehamia kwenye eneo jipya, kijiji kipya, nyie wakulima, unahama hapa unaenda kulima sehemu fulani, nenda na Mungu wa mbinguni. Ukifika lile eneo, fanya maombi kwanza. Kila ulichomuomba Mungu, ingiza kwenye vitendo. Asikiaye maneno na kuyafanya atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Tunaposema nenda kafanye kazi, nenda kafanye kazi. Tunaposema Mungu isaidie ndoa yangu, anza kufanya vitendo vya ndoa iliyo kamili. Usiongee mambo yaliyopita. Naomba tusimame. Katika maombi ambayo tunakwenda kuomba sasa hivi, ni ujazo wa Roho Mtakatifu, ni hekima ya kiutendaji. Mungu atufundishe kuingiza katika vitendo maneno yake. Mungu atusaidie sana. Wote mlioko hapa, naomba tupige hatua tuje hapa mbele tuweze kuomba kwa ukaribu maombi haya. Hekima ya kiutendaji, ujazo wa Roho Mtakatifu, kuingiza kwenye vitendo maneno haya tunayoyasikia. Acha kuongea udhaifu, kili ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Na kuachia dakika chache za maombi ya moyoni. Omba hekima, omba ujazo wa Roho Mtakatifu, omba uwezo wa kufanyia kazi neno la Mungu katika maisha yako. Usiishie kusikia neno, bali liingize kwenye vitendo. Baba yetu, tumesimama hapa kupitia kwa Yoshua tumejifunza hakuishia tu ujuzi wake wa kijeshi, lakini aliutafuta uso wako. Hata ukamwelekeza nyanyua mkuki juu, naye akanyanyua. Ni mkuki gani ambao unataka kila mtu aunyanyue hapa ili aendelee kushinda? Mimi sijui. Inawezekana kuna mtu kwa sadaka ya shukrani ambayo ataitoa kwenye mkutano huu itakuwa ndio mkuki wake. Inawezekana kuna mtu utamtuma kwenda kusaidia yatima, wajane na watu wenye changamoto, huo ndio mkuki wake. Kuna mtu hapa utamtuma kwenda kujenga msingi wa kanisa fulani au kununua kiwanja kwa ajili ya kanisa, huo ndio mkuki wake. Kuna mtu hapa utamtuma kwenda tu kuunga mkono wainjilisti wanaofanya kazi maeneo maeneo, hata kuwalipa tu posho ili waendelee kufanya kazi, huo ndio mkuki wake. Kuna mwingine utamtuma tu kwenda kanisani pale na kununua viti kwa ajili ya kanisa, kununua hata microphone kwa ajili ya kanisa, Hata kupiga rangi kanisa ndio mkuki wake. Mimi sijui mkuki upi utamtuma mtu kuunyanyua juu ili aendelee kushinda. Wewe Mungu ndio unayejua. Nami nakusihi kila mmoja mfunulie afanye nini kama uliomfunulia Yoshua. Baba, nakusihi sana ukawajaze watoto wako Roho Mtakatifu, lakini naomba ukawape ulinzi. Tunaishi nyakati za mwisho, Yesu anakuja. Bila hekima yako hatuwezi kustahimili majaribu yaliyoko mbele, lakini kwa neema yako yote yawezekana. Waondolee maneno ya kushindwa, wawekee maneno ya kushinda. Usipungue kwao hata kidogo. Ibada zilizokufa katika mtu mmoja mmoja zikafufuliwe tena. Wape roho ya kuomba, wape roho ya kusoma neno lako, lakini wape roho ya kukusifu wewe. Ninakusihi ukawashindie kama ulivyomshindia Yoshua. Tulete tena tukaisikie sauti yako. Maombi yachanganywe na vitendo. Ushindi ni hakika. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.